Tumesikia kuna sehemu hivi inaitwa nini vile?
Hiyo sehemu inaitwa Maji Moto.
Yeah. Maji Moto, labda maajabu ya pale.
Sehemu hiyo kuna chemchemu ambayo inasababisha hiyo maji kutoka kwa chini iwe na moto kabisa, kiasi kwamba utafikiri kwamba kumekongwa moto, ndio inasababisha ile maji inachemka. Maajabu ya pale ndugu zangu, kwa sababu activity kama na hizo ukiziona sehemu yoyote ile kwamba maji yanakuwa yana moto, yanachemka, yanatokota, kwa lugha nyingine ujue sehemu hiyo kuna activity za volcano. Yawezekana volcano hiyo ikawa haijafika kwenye mlipuko, ndio ikaja ikawa inatoa viashirio kama na hivyo.
E bwana mpenzi mtazamaji wa U.S.A HABARI TV, mambo ni aje? Mambo ni fresh na kunitaga mapatiko yenu hapa ndio U.S.A HABARI TV. Usisahau kusub, share na comment kwa mfano njema sana. Ila usisahau hapa ndio ile mwaka wa roho mbaya ambao mwanamume hatakiwi kula ugali, mwanaume anatakiwa kula misumari. Mambo vipi?
Ah, kama kawa kaka, mambo fresh.
Shwari. Wema.
Yeah, at least.
Watu wakujue kwa jina.
Naitwa Engineer Ernest.
Yeah. Bwana, leo tupo na brother yetu Ernest, anataka tupige storika. Tupo ndani ya kipindi cha Storika, tunataka tujifunze story ya sehemu fulani inayoitwa Maji Moto huko nchini DRC. Ile sehemu anaijua vizuri yeye kama mwenyeji, tutamwachia uwanja. Nisiwe mwongeaji sana, nimpe kipenga brother Ernest. Mambo vipi tena?
Ah, kama kawa kaka.
Tumesikia kuna sehemu hivi inaitwa nini vile?
Hiyo sehemu inaitwa Maji Moto.
Yeah, hiyo watu wanataka waijue vizuri zaidi kuliko hata wanavyoifahamu.
Yeah. Ni kweli sehemu hiyo ipo kweli, na ni sehemu ambayo ina mshangao kidogo, kwa sababu mtu kama hujawahi kuona sehemu ambapo kuna maji moto au kitu ambacho hujawahi kuona, lazima ushangae. Hata mimi mara yangu ya kwanza japokuwa ndio home nilishangaa sana, lakini sasa hivi nachukulia kama kawaida, ijapokuwa kwa wengine ni mshangao. Ndio.
Baada ya utalii wako kuna kipi ambacho umetuletea mbele ya kamera ili watu waijue? Tuanzie story ya mwanzo mpaka mwisho tuijue.
Ya sehemu ile nilijaliwa kupafika, ni kama ni hema kwangu, kwa sababu kila tunapolala na kuamka ni kwa neema ya Mungu, na kutembea ni kwa neema ya Mungu. Ndio nilipofika pale nikajionea mwenyewe sehemu hiyo ambayo inaitwa Maji Moto. Sehemu hiyo kuna chemchemu ambayo inasababisha hiyo maji kutoka kwa chini iwe na moto kabisa, kiasi kwamba utafikiri kwamba kumekongwa moto, ndio inasababisha ile maji inachemka.
Maajabu ya Kongo kwanza, maana tumesikia sehemu ipo Kongo. Tupe maajabu ya Kongo na vitu ambavyo havijawahi kuonekana sehemu zingine zote duniani mpaka Kongo tu.
Mbona vipo vingi sana, vipo vingi sana.
Tutajie vitu takriban 10, mimi nitakuwa nahesabu kutumia vidole.
Ndio hivyo. Karibia 10 hapo natakiwa nichemshe akili.
Basi tupunguze 5.
5. 5, mbona vipo sana.
Yeah.
Ukienda hivyo uranium duniani kuna sehemu ambayo ni tuseme ni minere ambapo duniani ni kama Kongo nayo ipo tu hiyo sehemu, ni kama Kongo na sehemu nyingine tu kama 2 au 3 kama sijakosea duniani. Kuna ukienda kwenye minyama utakuta kuna ukapi, ukapi ipo ni Kongo dunia nzima, hauwezi kukuta sehemu nyingine. Unaona? Na vingine tuache ili tusiponde muda.
Na twende tu, tunajifunza, tupo kwenye kujifunza. Ni historika hapa. Tunataka kabla tujaiponda sana hiyo sehemu ambayo umesema Maji Moto ambayo imeonekana East Africa na yenyewe ipo. Ni kama maji yanayochemka. Tunataka tuendelee. Ushatajia vitu viwili, tuende na kitu cha tatu ambacho hakijawahi kuonekana duniani ila Kongo kipo.
Mbona vipo vingi sana. Hapo
Twende kama mlima, misitu, wanyama ushatajia, kuna okapi, kuna ile minere umesema.
uranium.
Ya, twende hii ya tatu.
Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nashindwa.
Inakuchanganya.
Mpaka nanichanganya kweli.
Asante sana.
Ila kwa muda mwingine tutaiandaa hiyo lazima, hata kama ikifika 20 nafikiri inaweza kafika hata 20. Na tutaiandaa hiyo, itakuwa ni muhimu sana, lazima tuiandae kwa watu wajue.
Twende. Twende na nile ambao umesema Maji Moto, labda maajabu ya pale.
Maajabu ya pale ndugu zangu, kwa sababu activity kama na hizo ukiziona sehemu yoyote ile kwamba maji yanakuwa yana moto, yanachemka, yanatokota, kwa lugha nyingine ujue sehemu hiyo kuna activity za volcano. Yawezekana volcano hiyo ikawa haijafika kwenye mlipuko, ndio ikaja ikawa inatoa viashirio kama na hivyo. Utaona kwa juu kama kuna mto, na sehemu hizo kweli kweli utazikuta kwamba zinakuwa karibu na mto. Sasa huo mto, ile maji ikifika maeneo ya kule yanakuwa nafanyaje? Yakigonga kwenye ile jiwe inaitwa kwenye roshi. Unaona? Ile roshi ile kule vile kwenye mwamba, kwa lugha nyingine kwa Waswahili wanasema hivyo. Ikifika kwenye mwamba alafu ile maji chua inarudi kwa juu, Inakuwa inachemka kwa sababu kule kwenye mwamba ndio kunakuwa kunapita activity za nini, za volcano kwa chini ya udongo. Kwa hiyo lazima kwa juu sisi tupate maji ambayo yana umoto, yana umoto kweli, kiasi kwamba ukichukua hata viazi ukiweka pale vinakuwa vinaivya, kwa sababu hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nishajionea. Nafikiri kwamba uongo, lakini ni kweli kabisa.
Ukichukua hata kuku pale ukimdumkiza,
Anatoka mabawa yote ya anababuka kabisa.
anababuka.
Kwanza mimi mwenyewe nilijaribu hata kuingiza mkono mle kutouch kidogo, lakini ilishindikana. Inakuwa ni moto kweli.
Kwa hao wanaopenda kusonga ugali wa muhogo, labda wakichukua tu maji ya moto na kuendelea kusonga, si inakuwa inarahisisha kazi?
Ya sehemu ile inawezekana kabisa, inarahisisha, lakini siwezi nikashauria mtu afanye kitu kama na hicho, kwa sababu kama sehemu kuna activity za volcano ina maana kuna madhara. Ya, kuna madhara, maana hiyo sehemu inakuwa kuna mineral fulani hivi, lakini sio nzuri kuchukua hiyo maji kuyatumia. No, kuyaoga ndio tunaweza tukayaoga, lakini isiwe na mazoea sana, kwa sababu ina madhara yake. Ni maji ambayo hayajapimwa, unaona, ni maji ambayo yana miaka pale, yanakuwa anafanya activity kama na hizo. Ina maana hata mvua inyeshe haje, hiyo activity inakuwa inaendelea na maji sio kwamba yanakata, kiasi kwamba inafika watu kwenye stage, akitaka kufua anachukua maji kidogo ya moto, anachukua na ya baridi, anachanganya, anakuwa ya uvuguvugu, anafua maji ya uvuguvugu, au akitaka kuoga hivyo hivyo anatumia system kama na hiyo.
Vipi hali ya hewa ya maeneo yale, yana joto au baridi?
Joto kweli, joto sana. Ukifika tu maeneo kama na yale, ukianza karibia utasikia ni joto kabisa kivukuto. Yapo maeneo ya Uvira, maeneo ya Kagando, yapo kabisa.
Maeneo ya Kagando sehemu gani? Labda tupe address nzuri tufike, hata mimi mwenyewe natamani eh. Au unasemaje mtazamaji?
Address nzuri ni kwamba ukiwa unatoka upande wa Burundi, unafika roundabout ya Uvira, kuna barabara ambayo inaelekea inaenda Kavimvira na kuna nyingine inaelekea inaenda Bukavu. Ukipandisha ile ambayo inaenda Bukavu, kabla hujafika tu mbali sana maeneo ya Kagando pale, ndio utapaona sehemu kama na hiyo. Yaani mkikaribia kufika eneo kama ile utapajua, kwa sababu utasikia kivukuto sana kwa wingi hivi. Na ni sehemu ambayo watu wanakuwa wanaongelea, wanasema kwamba tumefika maji moto, tumefika maji moto. Kwa hiyo kanakuwa kana activity yake fulani hivi.
Vipi historia ya zamani, labda kwa wakazi wa pale hawajawahi kukutana na madhara yoyote ambayo uliwahi kusikia wewe kama mtalii ambao umefika maeneo yale?
Kitu kama hicho, na mimi kila mara nikifika pale lazima niulizie. Lakini hawajawahi kusikia. Kwanza walianza kuona kama maajabu, mpaka leo watu vizazi nenda rudi, kila watu wanakuja wanaona, wanakuja wanaona. Mpaka sasa hivi wanakuwa wanachukulia kama kawaida tu, sio kwamba tena vitu vya ajabu, ila ni vya ajabu kwa wengine, kwa mtu ambaye hajawahi kuwaona. Unajua kitu kama hujawahi kukiona, ukikiona hata kama sio kia ajabu sana, lazima ushtuke na ushangae. Kwa hiyo kwa wengine sisi tukifika pale lazima tushangae, lakini kwa wengine watoto wa pale wenyeji wanachukulia kama kawa tu. Yeah.
Ndio hivyo. Yeah. Mtazamaji, nafikiri umesikia hii story, ila bado tunataka tujue maji moto vizuri. Maji moto kama maji moto, chini ya maji kuna kitu gani ambacho unakiona wewe kama wewe?
Chini ya maji. Pale chini ya maji utakuta kwamba kuna ni maumau tu, maumau tudogo tudogo tu hivi. Tukiwa kwenye maji kule tunakuwa tunangaangaa sana hivi kama moto moto hivi, lakini ukishika tu au ukichukua kama mti unatoa yale mawe kwa nje, unachukua, unaona sana yale mawe yanakuwa ni ya kawaida, lakini akiwa kwenye maji yanakuwa kama ya utafikiri kama dhahabu kama vitu gani hivi, lakini ukitoa unaona kawaida tu fresh. Unaona, kwa hiyo pale tunakuwa kwamba tuna maabara ya kupima ili tupate uhakikisho au tupate jibu kamili ambalo linakuwa liko exactly. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaona tu kawaida, wanaona kama mawe ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida kwa wengine.
Sio kwamba yanaweza kawa labda ni dhahabu.
Palipo na volcano panakuwa na nani na kunakuwa kuna material fulani fulani hivi. Na kusema kwamba tu watu wetu tukayajua kama material gani, mpaka watu wale ambao wamesomea vile vitu kama na vile waje wapime waangalie. Na unaweza kuwa umevisomea lakini haujui kama ni nini. Unaona vitu kama hivyo. Lazima uende kule maabara upime ujue kwamba hichi ni kitu fulani, ni kitu fulani. Ndio vitu kama na hivyo.
Kitu gani ambacho ushawahi kuzunguka mtaani maeneo ya Kongo ukaona hichi kitu ni cha ajabu sana ambacho nikipata nafasi ya kumhadisia mtu mwingine anaweza akavutiwa nacho?
Mbona vitu viko vingi sana? Ni kama swali lako lile kwamba nitajie vitu vikumi vya ajabu ambavyo hujawahi kuona duniani. Vipo vingi sana. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba hilo kama tutakuwa tuna nafasi, kama Mungu akitujalia, tuliandae tena. Ni nzuri sana tuandae vitu ambavyo havina, yani viko tu Kongo, havipo duniani pengine. Ina maana ukitaka kuvipata uende Kongo DRC. Tutaandaa kama ni vitu 20 au 15 ili tujaribu kufundishana, kwa sababu hakuna ambaye anajua. Ila watu wanasaidiana, huyu analeta kidogo, huyu analeta kidogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo nafikiri tutaviandaa na vipo vingi sana.
Ila kuna watu wa ajabu kule.
Watu wa ajabu kama
Mtu ambaye haeleweki tu yupo ila anaishi fresh.
watu, ukiniambia watu wa ajabu kwamba waeleweki, yani hao wanakuwa ni wasazi au
Watu kabisa unakuta ni mijitu kabisa mikubwa kuliko watu wengine.
Wapo, unajua Kongo yana makabila mengi sana. Kwenye nchi yetu kuna makabila mengi sana, zaidi ya kabila 450 na zaidi hivi. Unaona? Sasa kabila kama na hizo hivyo lazima watu wawe tofauti tofauti, tabia tofauti. Kwenye yale makabila kuna tuseme kwamba yani watu wanakuwa lazima wawe tofauti tofauti kwa sababu watu waendani. Unaona? Ndio hivyo.
Ila magiant yale yanakuwa giant, unakuta jitu fulani refu.
Hawakosagi. Kama ndugu zetu wa Kasai mbona ni wajuu sana. Na wao wako kwenye matabaka fulani. Wale wengine sijui kama wanawaita vipi hivi, wale wanakuwa ni majitu kweli, majitu kiasi kwamba unawaogopa. Unaona? Kwenye gorofa ya futi 2 hivi anakuwa haingii. Na maana tuseme ile flower ya futi 2 anakuwa haingii mpaka 3.5 au 4. Unaona? Kwa sababu nyumba zinazidiana, ndio hivyo. Unaona mtu anaingia kwa kujikunja.
Bwana, mimi nataka nikupige na nili nyingine ya kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana sehemu nyingine cha Kongo, ni ile inaitwa Fleuve Congo. Bwana, ni maji ambayo yanapanda juu yenyewe hayashukagi chini. You know why? Mimi sijui, sijawahi kuulizia chanzo. Si ndio hivyo?
Yes.
Yeah. Basi nataka brother yetu atuambie neno la mwisho kwa mtazamaji wetu na watu wengine ambao hawajawahi kufikia maeneo kama yale. Tuende kwenye vibe.
Jamani, washauri kitu kwamba unajua ukipata opportunity za kufika sehemu, fika ujionee mwenyewe, kwa sababu mambo ya kuambiwa yana mengi sana. Kuna kuongeza na kupunguza. Kwa hiyo opportunity ya kufika sehemu ni nzuri ukajionee. Nafikiri kuna wengi wamesoma historia kama na hizi au vitu vya ziada vya kupita kama na hivi, lakini hujawahi kuviona, umekaririshwa. Kwa hiyo ni vizuri ukajionee mwenyewe. Kwa hiyo niwashauri sana, fikeni upande wa pili mkajionee wenyewe, bado kuna vitu vingi na kuna nafasi. Yes.
Nasikia kule kuna watu wana mabawa wanapaa.
Watu wana mabawa hapa.
Bwana, ulikuwa nami kipindi chote ni Mafatiko yeye. Usisahau kusubscribe, share na comment kwa mfano nyama sana. Ya, tukutane kwa kipindi kijacho. Hii hapa ilikuwa ni Storika Maji Moto. Ciao.